Mimi kwa majina naitwa Dr. Boniface Kasululu, ni mganga mkuu wa mkoa. Pamoja nami niko na wataalamu wenzangu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, mratibu wa huduma za chanjo wa mkoa, lakini pia na mratibu wa huduma za takwimu wa mkoa. Jambo la kwanza ambalo tunapenda kulizungumzia, kwenye baadhi ya vituo tumeona kuna baadhi ya watumishi ambao kwa namna moja ama nyingine uelewa wao wa ujazaji wa hivi vitabu pengine uko chini, na taarifa hizi ni za muhimu sana. Wapo ambao vitabu vipo lakini baadhi yao wanashindwa kuvijaza kutokana na uelewa, lakini pia kuna baadhi ya vituo vimepungukiwa baadhi ya vitabu hivyo pengine kwa kutokuwa wanavifahamu. Ukienda kukagua kwenye store zao vitabu unavikuta, lakini kwa bahati mbaya tulipofuatilia tunaona wengine walikuwa pengine hawajui ni idadi gani ya vitabu na nyenzo nyingine zinazotakiwa. Baada ya kubaini haya, tumeziagiza timu zetu za usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya za halmashauri kuweza kufanya ama kuendesha mafunzo au kuwajengea uwezo kwa njia yoyote ya haraka watumishi ambao tumeona pengine wanapata changamoto, na tumeelekeza kwamba kufikia mwisho wa mwezi huu wa tano zoezi hilo liwe limekamilika, ili kuanzia mwezi wa sita tuwe na uhakika kwamba hakuna mtumishi ambaye hana uelewa na matumizi ya hivi vitabu. Lakini kwa kuzingatia kwamba muda uliobakia kufika mwisho wa mwezi ni mfupi, katika huduma zetu za chanjo tuna vitabu kama ifuatavyo. Vitabu vya kutolea huduma za chanjo. Kitabu kinachohusika kinaitwa kitabu cha saba, ambacho kwa mujibu wa maelezo yaliyoko hapa tunasema ni mfumo wa taarifa za uendeshaji wa huduma za afya kwenye mabano MTUHA. Kwa hiyo ni MTUHA namba 7 au kitabu cha 7. Hiki kitabu tunakiita rejista ya watoto. Kitabu hiki kinatumika sambamba na vitabu vingine viwili. Kuna rejista, kuna muanisho, lakini kuna fomu yake ya taarifa ya mwezi. Kwa nitaanza na rejista. Kwa ujumla, hiki ndio kitabu muhimu sana cha kuanza nacho kwenye huduma za chanjo. Tunasema mtoto yoyote ama mtu yoyote anayepewa chanjo kwanza lazima aingizwe kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki ukikifungua kwa ndani, ukurasa wake wa kwanza una maneno au una ukurasa umeandikwa mwongozo jinsi ya kujaza rejista ya watoto. Mwongozo maana yake ni kwamba inakuambia huko ndani ujaze nini, kwamba sehemu ya kwanza ama safu ya kwanza andika namba kwa maana ya serial number 1 2 3 4 5 6. Lakini sehemu ya pili andika labda jina. Kwa hiyo haya yote haya ndiyo yanayofafanua namna ya kujaza hiki kitabu. Hapa sehemu ambayo wamekuwa wakichanganya baadhi ya watumishi, kuna sehemu tunatakiwa tutaje namba ile ya kuandikishwa ya mtoto. Sasa hizo namba zenyewe zitatolewa kwa mfululizo kwa mwaka mzima. Hatutaki kuanza moja si mbili, ikishaanza namba moja tunaenda nayo kwa mwaka mzima, kwa maana ya watoto waliosajiliwa kwenye hicho kituo. Lakini hii namba ya kwanza ni ile ya mfuatano, kwa maana ya serial number kila mwezi. Kwa hiyo utaanza namba 1, namba 2, na tunashauriwa kusema 1 2 0 0 1 0 0 2 mpaka pale mwezi utakapoishia. Kwa hiyo kama mwezi unapomalizika unakuwa umejaza labda wagonjwa watano, unaishia hapo. Mwezi unaoanza unaweza ukaruka nafasi mbili tatu, unaanza tena mwezi mpya, unaanza na 1. Kwa hiyo utakwenda mpaka utakapoishia. Mwezi mwingine tena unaanza na 1. Kwa hiyo hii ya kwanza yenyewe inaanza inakwenda kimwezi mwezi. Mwezi unapomalizika unaanza tena upya. Lakini ile namba ya kuandikishwa kwenye kituo ile ukishaanza watoto wanakuwa wanakwenda hivyo kwa mwaka mzima, wanakuwa na namba ya uandikishaji kwenye kituo. Lakini mambo mengine huku yote yameelezwa kwenye ufunguo hapa. Jambo la msingi kama nilivyosema, timu zetu za wilaya zitakuja kukaa na watumishi, Lakini nitaka tu kwa kuanzia, kabla hawajafikiwa, tutoe huu umuhimu wa kuhakikisha hichi kitabu kinajazwa. Kwa hiyo kila safu imejieleza. Pale anapotakiwa kupata chanjo, chini huku tunaandika tarehe. Na kuanzia huku mpaka mwisho, hizo ni taarifa za mtoto mmoja. Kwa hiyo kama huduma alizotakiwa kupata, kwa mfano anapozaliwa atapata chanjo ya BCG. Inawezekana huku hizi nyingine bado. Kwa hiyo manake atakaporudi kwenye hudhurio lingine au mwezi unaofuata, maana yake tunamwangalia pale, tunakwenda naye mpaka mwisho. Changamoto ambayo tumekuta kwenye hichi kitabu, wakati mwingine kwa baadhi ya chanjo kama hii ya kinga dhidi ya kifua kikuu kwa maana ya BCG, ile chupa moja ya chanjo ndani yake kuna dozi 20. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na watoto wangapi? 20 ili tuifungue. Kwa bahati mbaya chanjo hii ukiifungua alafu ukachanja mtoto mmoja, maana yake ile haitakiwi kurudishwa kwenye friji, inatakiwa itupwe. Kwa hiyo utajikuta umepoteza zaidi ya dozi za watoto 19, 18 kwa kumfungua mtu mmoja. Kwa hiyo kwa uzoefu baadhi ya vituo wanamwambia mama aende, wakishafikisha idadi ya watu hao ndio wanakuja kuchanja. Kwa hiyo kwa chanjo hii moja wanaweza kuwa na ratiba labda mara moja kwa wiki kuitoa, lakini chanjo nyingine zenyewe zinatolewa kama kawaida. Sasa katika mazingira kama hayo, na unakuta mtoto pengine hajapewa jina, tumegundua wengine wanakuwa hawamuingizi kabisa, wanasubiri mpaka atakapokuja siku hiyo ambayo anatakiwa kuchanjwa. Kwa hiyo tunasema hapa aingizwe kwa sababu kuna jina la mtoto na jina la mama. Kwa hiyo tuingize jina la mama. Hapa kwenye jina la mtoto panaweza pakabaki wazi. Kwa kama kuna huduma atapatiwa huku apatiwe kama kawaida, ili atakaporudi kupitia jina la mama tunatumia mtoto sasa tunampatia ile huduma. Eneo lingine ambalo kwenye kitabu hiki tumegundua kwamba linawachanganya, kuna baadhi ya chanjo ambazo kwa maendeleo ambayo yamefikiwa dozi zimeongezeka. Kwa mfano chanjo ya rota tulikuwa tukitoa dozi mbili, dozi ya kwanza na dozi ya pili, lakini sasa kuna dozi ya tatu imeongezeka. Kwa hiyo tumejikuta kwamba katika hichi kitabu sehemu ya kujaza dozi ya tatu haipo. Kwa hiyo ushauri ambao tunautoa ni vyema pale pale kwenye rota dozi ya pili tuone namna ya kukata kamstari ili tuweze kupata dozi ya tatu. Tunalifanya hili ili kuanzia kesho baada ya kupata taarifa hii angalau vituo vyote msijisahau kujaza hiyo chanjo. Lakini kingine kikubwa ambacho tumekibaini kupitia register hii ni kwamba katika utaratibu wetu wa kuchanja, kutoa chanjo, kituo kinatoa chanjo kwa watoto ambao wapo ndani ya eneo la huduma. Unaweza ukawapa watoto wale kupitia kituoni, lakini pia unaweza ukawapa huduma ya chanjo kupitia njia ya mkoba, lakini ambayo iko ndani ya eneo la huduma. Sasa kuna watoto wengine wanakuja pale kwenye kituo, lakini kimsingi wanatokea nje ya eneo la nini? Nje ya eneo la huduma. Kwa maana kwamba eneo ambalo ni la alipaswa kuhudumia sehemu nyingine, kwa namna moja au nyingine amekuja hapa. Sasa tumebaini baadhi ya vituo au baadhi ya watoa huduma kwa kutokuwa na uelewa wa kutosha, hawa watoto wamekuwa hawaingii kwenye kitabu hiki cha register cha kwanza, wanaingizwa kwenye vitabu vingine kwa maana ya muanisho na kadhalika. Sasa tunachosisitiza ni lazima wale watoto pia wawekwe kwenye kitabu hiki. Wanawekwaje? Kwa kuwa hakuna sehemu ya kuandika watoto waliotoka nje ya eneo la huduma, tunachoelekeza ni kwamba katika kitabu chetu tunaweza tukaamua kwa kituo kidogo, unaweza ukaenda labda katikati. Ukifika katikati hapa ukakigawanya kwamba wale ambao wanatoka ndani ya eneo letu la huduma ukawa unaanzia huku kuelekea katikati, lakini wale ambao wanatoka nje ya eneo la huduma ukawa tu unaendelea kuanzia hapa katikati unaorodhesha, tutakuwa tunakwenda kuelekea nyuma, ili mwisho wa mwezi tukiulizwa umechanja watoto wangapi, manake tunaangalia wale ulioanzia huku kwa maana ya ndani ya eneo la huduma, alafu na unajumlisha wale ambao uliwaweka huku ambao wanatokea nje ya eneo la huduma. Kitu muhimu kwa hawa ambao wanatoka nje ya eneo lako la huduma ni kwamba kwa siku hiyo namba ya kuandikishwa hatuijazi.
Lakini kama atakwambia ndio amehamia kwako, hatarudi tena kule. Kwa maanake tutajaza namba yake ya usajili na tutamweka upande huu wa wateja ambao wako ndani ya eneo la huduma. Msisitizo tu ni kwamba wateja wote wa ndani ya eneo la huduma na wa nje ya eneo la huduma ni lazima wajazwe kwenye kitabu chetu cha kwanza, kwa maana kitabu cha saba, register ya watoto. Sasa baada ya kujaza kitabu hiki kwa maana ya register ya watoto ambayo tunakuwa tumeshamwandika majina, umri wake, tunakuwa tumeandika mahali anapotoka, tunaandika jina la mama na mambo mengine yote ya muhimu. Tunakwenda kwenye kitabu chake kinachokwenda sambamba na hiki. Kitabu kinachokwenda sambamba na hiki kinaitwa fomu ya muanisho ya kitabu cha saba. Kwa hiyo ni kitabu kile kile, lakini tunasema ni fomu ya muanisho. Maana yake ni nini? Hiki kitabu huku ndani kazi yake ni moja tu. Pale ulipomaliza kumwandika mtoto wako huku, yule wa kwanza, unakuja tu hapa kwenye chanjo aliyopata. Upande huu tuna sehemu ya watoto wa kiume, upande wa pili tuna sehemu ya watoto wa kike. Lakini kwenye kila chanjo kuna sehemu inasema mtoto anayetoka ndani ya eneo la huduma, lakini kipengele chake cha pili kinasema nje ya eneo la huduma. Kwa hiyo hiki ndio kinakuja kutofautisha nani anatoka ndani ya nje ya huduma, eneo la huduma, na nani anatoka ndani ya eneo la huduma. Kwa hiyo kama ni ndani ya eneo lako la huduma, unakwenda tu kwenye ule mstari, unazungushia mtoto wa kwanza, unazungusha moja. Akija wa pili, ukishamwandika kule, unakuja unazungusha namba 2. Akija wa tatu, unazungusha namba 3, namba 4 mpaka labda namba 15 au 20. Vile vile kama anatoka nje ya eneo la huduma, unazungusha unazungusha mpaka pale itakapoishia. Hii inaturahisishia kwamba mwisho wa mwezi ukiulizwa ni watoto wangapi uliowahudumia ndani ya eneo la huduma, unachukua ile namba ya mwisho uliyozungushia, labda ni 15, unaiweka hapa kwenye kasehemu keupe hapa ambako kwa katikati, huku ni K na huku ni me. Ufafanuzi tu mwingine kwenye eneo hili la BCG, huko nyuma tulikuwa tunatoa kwa mtoto wa chini ya mwaka mmoja na watoto wa zaidi ya mwaka mmoja. Lakini kwa sasa watoto wa zaidi ya mwaka mmoja akishafikisha mwaka mmoja na kuendelea, kwa maana ya chanjo hii ya BCG hatutoi tena, kwa sababu chanjo hii inatakiwa kutolewa pale anapozaliwa au muda wowote atakapopatikana kabla hajafikisha mwaka mmoja. Sababu zilizopo ni kwamba kwa sababu hii inatakiwa kumpa kinga ya dhidi ya kifua kikuu mapema. Sasa akishafikisha umri huo, maana yake inakuwa haina haja tena na anakuwa ameshatengeneza kinga yake. Kwa hiyo viko vipengele viwili kwenye kila chanjo, zote zinakwenda huko. Kwa hiyo unaangalia tu ndani ya eneo la huduma, nje ya eneo la huduma, unaenda unamweka kule. Sasa katika kitabu hiki pia kwenye ile chanjo ya rota, dozi ya tatu ya rota ambayo tulisema huku tuchole pale kwenye dozi ya pili, alafu tuwe tunajaza takwimu zao. Ina maana na huku haipo. Na huku kwa kuwa haipo, tulichoelekeza timu yetu ya wilaya ni kwamba wanaweza wakatengeneza kakaratasi tu, wakatengeneza namba kama hizi, wakasema rota 3 alafu 1 2 3 4. Kwa anapokuja mtoto anaandika wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kwa sababu hapa huwezi kuchora. Kule ni rahisi, lakini hapa hatuwezi kuchora. Kwa hiyo tuone kwamba namna gani tunaweza tukazipata hizi takwimu kwa kuweka karatasi kwenye ukurasa ule kwenye eneo la rota, alafu akipatikana wa kwanza unazungushia moja, wa pili unazungushia mbili, kwa kuangalia upande wa watoto wa kike, upande wa watoto wa kiume na wanaotoka ndani ya eneo au nje ya eneo la huduma. Baada ya hichi kitabu sasa, kwa maana cha muoanisho, tunakuja kitabu chake cha mwisho. Kwenye kitabu cha saba ziko seti, ni seti ya vitabu vitatu: register, muanisho na hii ambayo ni fomu ya taarifa. Kwenye hii tunasema ni fomu ya taarifa ya kitabu cha saba, register ya watoto. Hii inajazwa mwisho wa mwezi, kwamba wakati wa kutoa huduma za chanjo lazima hivi vitabu viwili viwe pamoja, kwa maana kwamba akishamwandika huku mpaka mwisho amemaliza, anakuja huku anazungushia, akimwandika mpaka mwisho anakuja huku anazungushia.
Kwa hiyo mara zote tunapotoa chanjo lazima hivi vitabu viwili viwe pamoja. Aidha anatoa pale kituoni au unatoa kupitia njia ya mkoba kule kwenye jamii. Lazima uende na hivi vitabu viwili. Mwisho wa mwezi tunatakiwa kupeleka taarifa hizi wilayani. Tunazipelekaje? Hapa tuna kitabu ambacho hii ni fomu ya taarifa ya mwezi. Hichi kinaendana sambamba na huu muanisho. Kwa hiyo inakutaka tu hapa labda kwenye BCG ulichanja watoto wangapi, Me wangapi, K wangapi, jumla. Kwa ili kuwapata, na hii inasema ndani ya eneo la huduma na nje ya eneo la huduma. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenda kwenye hichi kitabu. Pale ulipozungushia labda uliishia 15 kwenye K, manake ni 15. Pale ulipozungushia kwenye Me labda 6 ni 6, jumla 16. Ndani ya eneo la huduma, nje ya eneo la huduma. Kwa kifupi, ukishajaza ile register vizuri na huu muanisho vizuri, hii kazi yake inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo unahamisha kilichoko huku unakileta hapa. Baada ya hapo, hii ina nakala mbili. Ukishajaza kuna sehemu ya kusaini hapa chini. Kuna sehemu anasaini aliyejaza hii ripoti, kuna sehemu anasaini ambaye ameithibitisha. Anapoipeleka wilayani kuna tarehe alipoifikisha, afisa aliyeipokea, tuna saini. Sasa naomba nisisitize kwenye hili eneo la kusaini. Wako watumishi wanasaini bila kujua maana yake. Kitendo cha kusaini maana yake umejiridhisha kwamba taarifa ulizozileta ziko sahihi. Kwa hiyo tuwaombe sana mnaposaini hapa muhakikishe kwamba maana ya hapa ni kwamba tuna hakika taarifa zilizowasilishwa ziko sahihi. Kwa hiyo wilayani wakishafika, wakishaipokea hii fomu, ndio wanachukua hizi taarifa tulizozipata kutoka kwenye vituo, tunaenda kuziingiza kwenye mfumo wa kielektroniki. Kuna VIMS pamoja na mfumo ule DHIS2. Kwa kule sisi ndio tunaweza tukaingia kwenye mfumo tukiwa hapa mkoani au wizarani na tukazipata zile taarifa. Kwa tunafanya hili zoezi ili kuhakikisha kwamba taarifa zinazotufikia ziwe na ubora unaotakiwa. Baada ya kitabu hiki tunacho kitabu kingine ambacho lazima kiende sambamba. Tunasema huu ni fomu ya muanisho wa huduma za chanjo. Ni kitabu kingine ambacho nacho kinatakiwa kwenda sambamba na hivi vingine. Kwa hiyo hiki nacho ni muanisho kama nilivyomaliza ule muanisho wa kitabu cha 7, na chanjo ni zile zile, na kimeelezea tofauti ya huku ni kwamba hiki ukiangalia juu kinazungumzia watoto waliochanjwa ndani ya eneo la huduma, lakini kupitia kituoni na kupitia njia ya mkoba. Kwa hiyo hiki kinakusaidia ukiwa kituoni, manake utakuwa una cycle upande mmoja, lakini ukiwa umeenda kwenye mkoba pia utakuwa una cycle upande mwingine. Hiki cha mwanzo hakikuwa kinaonyesha watoto wanaochanjwa kupitia kule kwenye jamii, kwa maana huduma za mkoba. Kwa hiyo hapa unapokuwa kwenye huduma za mkoba inakusaidia kuonyesha kwamba ambaye amechanjwa kituoni utamweka hapa na ambaye amechanjwa kwa njia utazungushia hapa. Lakini huku kuna kipengele cha nje ya eneo la huduma. Kwa hiyo zote zipo ndani ya eneo la huduma na nje ya eneo la huduma. Eneo la kwanza tunasema ni watoto waliochanjwa kituoni M na K, lakini tuna watoto waliochanjwa kwenye njia ya mkoba M na K. Halafu safu ya kwanza kwenda hivi ni ndani ya eneo la huduma, safu ya pili ni nje ya eneo la huduma. Kwa hiyo tunaposema ndani ya eneo la huduma inaweza kuwa amekuja pale kituoni au umempata kupitia kule kwenye jamii kupitia huduma za mkoba. Hata yule uliyempata kutoka nje ya eneo la huduma naye anaweza kuwa amekuja kuchanja hapa hapa kituoni, lakini anatokea nje ya eneo la huduma, au umekutana naye kule wakati wa huduma za mkoba, ila hatokani na eneo lile. Ametoka labda Tunduma, amekuja kijiji fulani Mbozi, lakini umekutana naye kule kijijini, manake umempata kupitia huduma za mkoba, ila yeye anatoka nje ya eneo lako la huduma. Kwa hiyo chanjo zote zina hivyo vipengele vyote mpaka chini.
Kwa msingi mwingine, katika huduma za uchanjaji, vitabu hivi vitatu naongeza cha tatu, vyote vinatakiwa kuwa pamoja wakati wa kutoa huduma za chanjo, kwa maana ya register ya kitabu cha saba cha MTUHA, kuna muanisho wa kitabu cha saba, alafu kuna muanisho wa kitabu tu cha taarifa za nini, za chanjo, ambacho faida yake inakuonyesha mpaka huduma ambazo zinatoka kwenye njia ya mkoba. Baada ya kumaliza mwisho wa mwezi sasa, kama tuliposema hichi kitabu cha taarifa, kitabu cha saba cha taarifa kwamba kitajazwa mwisho wa mwezi, maana yake pia kinakuwa sambamba na kitabu kingine ambacho chenyewe tunasema ni taarifa ya mwezi ya ufuatiliaji wa huduma za chanjo, monthly report book. Kwa hivi vinakuwa pamoja pia. Hapa ndo tunahitimisha zoezi la uingizaji wa taarifa. Katika kitabu hiki nikikieleza kwa mafupi ni kwamba kinakuwa na taarifa mbalimbali, utajaza jina la kituo, lakini kubwa kuna sehemu ya kujaza walengwa wako kwa mwezi. Hawa walengwa kwamba kituo chako kimepanga kutoa chanjo kwa watu wangapi kwa mwezi. Ngapi kwa mwezi. Inatokana na lengo la mwaka, tunagawanya kwa 12 tunapata lengo la mwezi. Lakini kuna eneo ambalo linaongelea ufuatiliaji wa huduma wa magonjwa yanayofuatiliwa kwa maana ya surua, rubela pamoja na polio. Lakini huku sehemu ya pili, mara nyingi tunaangalia zile siku za kazi ambazo zinatumika kutoa chanjo. Viko vituo vinaamua kwamba kwa wiki siku moja. Hapana, tunatakiwa tuseme ni siku zote za kazi. Ukizihesabu kwa mwezi mzima ziko ngapi, unaziweka pale. Umetoa chanjo kwa siku ngapi, pia tunaweka pale. Lakini eneo lake la tatu sasa ndio eneo ambalo tutakuja kujaza zile taarifa kutoka kwenye huu muanisho, kwamba hapa kuna taarifa sasa za uchanjaji kupitia eneo la huduma kwa maana ya kituoni na mkoba na nje ya eneo la huduma, alafu huku kuna jumla ya wale waliochanjwa ndani ya eneo la huduma, waliochanjwa kutoka nje ya eneo la huduma na jumla yao yote. Huku mwisho kuna sehemu muhimu sana. Kolamu ya mwisho kwenye kitabu hiki ni ya muhimu sana. Hii inazungumzia asilimia au kiwango cha uchanjaji kwa huo mwezi. Kiwango hiki tunakipata kwa kuchukua jumla ya watoto waliochanjwa kutoka ndani ya eneo la huduma, halafu tunagawanya kwa malengo ambao ni lengo la mwezi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunaweka, wengine wanachukua watoto wote waliochanjwa, manake wa ndani ya eneo la huduma na nje ya eneo la huduma. Kwa hiyo hapa tunataka tutumie watoto waliotoka ndani ya eneo la huduma tu, kwa sababu hii ndio itakayotupa kipimo kwamba watoto wa eneo letu wote wamepatiwa chanjo, pamoja na kwamba tulichanja na wale wa nje. Sasa humu ndani kuna formula zimewekwa, kuna A, B, C, D wameweka, na huku inakuonyesha na inajieleza vizuri. Kwa hiyo ni waombe watumishi wahakikishe wanazingatia hili, na pale anapokwama basi asisite kuuliza. Upo ufafanuzi ambao tutaendelea kuutoa huku kwenye idadi ya chanjo zilizotolewa na nini, tunaangalia dozi, sio chupa, si ndio? Tunaangalia dozi zilizotolewa, kwa mfano kwa idadi ya watoto. Sehemu yake ya pili, ziko huduma mbalimbali ambazo kuna eneo la nyongeza ya vitamini A na imejieleza kwa watoto chini ya miezi 6, kwa watoto kuanzia miezi 6 mpaka miezi 11, lakini pia mpaka miezi 59 kwa maana ya chini ya miaka 5 ziko hapa. Lakini eneo la huku linaonyesha uhamasishaji ambao unatakiwa kufanywa na kituo kwenye jamii, kwa maana ya kwenye mikutano ya viongozi wa serikali, kupita kwenye jamii, kama kuna vikundi vya ngoma au burudani vinafanyika kule, amekwenda kutoa elimu. Sehemu ya muhimu kuliko zote ipo sehemu ya 6 ambayo inaongelea matumizi ya chanjo na vifaa vyake. Hapa inaongelea mwanzo wa mwezi ulikuwa na chanjo kiasi gani, ulipokea kiasi gani, matumizi yake yalikuwaje, zilizoharibika na kadhalika. Kwa hiyo hili jedwali nalo lina maelezo ambayo yanajieleza.
Kwa hiyo kwa ambaye atakuwa anahitaji ufafanuzi zaidi, please asisite kutafuta huo ufafanuzi ili kitabu hiki kianze kutumika inavyotakiwa. Chini yake ni matumizi ya vifaa chanjo kama sindano na vitu vingine. Lakini mwisho nayo ina maeneo ya kusaini ambayo lazima yasainiwe. Kwa hiyo kitendo cha kusaini pia hiyo ni commitment kwamba taarifa hizi unazozisaini maanake ni taarifa sahihi. Kwa hiyo tunaomba sana, kuna sehemu ya mwandaaji, kuna sehemu ya muidhinishaji na tarehe, alafu kuna sehemu ya kupeleka wilayani na nani alipokea. Hapa chini kuna sehemu ya muhuri wa kituo. Baadhi ya fomu zimekuwa hazina hivyo vitu. Hizi fomu mbili nazo zina nakala mbili. Kwa hiyo hii original inachanwa kwa maana ya kupelekwa wilayani, lakini nyingine inabaki kwenye kitabu. Msisitizo wangu kwenu ni kuhakikisha kwamba hivi vitabu vyote tunavyovizungumza vipo kwenye kituo. Kwa mpaka hapa, kwa maana vitabu vinavyotumika, tumeshapata vitabu vitatu vya rejista ya saba au kitabu cha saba, rejista ya watoto, alafu kuna hivi viwili ambayo ina kitabu hichi na muanisho wake, jumla vitabu vingapi? Vitano. Jumla vitabu vitano. Sasa nilichokuwa nasema mwanzo, unaweza kukuta sehemu nyingine na vitabu vinne, sehemu nyingine na vitabu vitatu, kwa ule mtiririko wa taarifa unakuwa hauko sawa sawa. Mwisho wa mwezi ukivijaza sawa sawa, ni kwamba takwimu ama idadi ya watoto walioko kwenye register inatakiwa ifanane na idadi ya watoto walioko kwenye fomu ya muanisho yake, lakini pia ifanane na idadi ya watoto walioko kwenye fomu ya taarifa ya mwezi, lakini pia ifanane na muanisho huu wa hichi kitabu, muanisho wa huduma za chanjo, idadi hiyo hiyo ifanane na idadi iliyoko humu. Hapo ndo tunasema takwimu zetu ziko vizuri.
Kama alivyoeleza mganga mkuu wa mkoa kwamba kuna taarifa ya kujipima ambavyo ni hii hapa. Inatakiwa kila mwezi hii taarifa ijazwe, na hii ina maana kwamba ni kituo kujipima kwa wale watoto waliopewa ndani ya eneo, walengwa wake, na ili na ikishajazwa inabandikwa mahali ili unapoingia na kituo kiweze kufanya tathmini na kuona kweli kwamba watoto wake walengwa waliopewa wanawafikia katika muda mwafaka. Kwa hiyo hii fomu ni inaitwa taarifa ya utendaji wa kituo. Na wanaoingizwa hapa ni wale walengwa ambao wako ndani ya kituo. Kwa hiyo kila mwezi wanapochanja wale watoto wanatakiwa waingize kwenye hapa ndani mwezi Januari wamechanja wangapi na walitakiwa kuchanja wangapi. Kwa hiyo hapa kwenye eneo hili wanatakiwa waingize waanze kuandika mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12, kwa sababu safari hii ya kutoka hapa ni Januari mpaka mwezi wa 12 ili waweze kuwafikia wale walengwa waliopewa kwa mwaka huo. Kwa hiyo wakiona kwamba ule mstari unaenda nje ya huu uliochorwa hapa, lazima wakae kama kituo wajadili, waone kuna mikakati gani, labda hawaendi outreach, huduma zile za mobile waweze kuongeza ili waweze kwenda sawasawa na huu mstari mwishoni, ili waweze kuwafikia watoto wote. Kwa hiyo kwa kawaida hii fomu ni ya fomu ya kujipima na ni fomu ya utendaji wa kituo, na mtu yoyote akija akiona ule mstari wanaochora hapa uko nje ya huu hapa, lazima aanze kujiuliza maswali. Kwa hiyo hii fomu ni muhimu sana na inatakiwa ianze Januari na ibandikwe iwe mahali, na sio ya mtu anayekuja, ni ya kituo, ili kuona hali halisi ya mwenendo wao katika mambo ya chanjo. Lakini pia kuna fomu nyingine kama mnavyofahamu kwamba kama alivyoeleza mganga mkuu kwamba kunakuwa na asubuhi na jioni chanjo, utunzaji wa chanjo unatakiwa ufuatiliwe, na unapofuatilia asubuhi na jioni unatakiwa zile taarifa ziwekwe kwenye hii fomu. Hii fomu inaitwa Daily Refrigerator Temperature Monitoring Chart. Hizi ziko za aina mbili. Kuna moja inayofuatilia majokofu yale ambayo yana ubaridi wake ni mkubwa sana kiasi kwamba na uwezo wa kugandisha, lakini kuna fomu nyingine inayofuatilia yale majokofu ambayo temperature yake ni ya kawaida. Kama tunavyosema ya kawaida, ina maana kwamba kuanzia 2 mpaka 8, na kuna chanjo zinazotakiwa zihifadhiwe kwenye jokofu hilo la 2 mpaka 8, na kuna chanjo nyingine ili zisiharibike zihifadhiwe kwenye jokofu ambalo lina uwezo wa kugandisha. Kwa hiyo kila kituo kinatakiwa kiweke utaratibu, na tunaposema utaratibu ni siku zote za mwezi, Jumapili na Jumamosi na siku zote za mapumziko, ili kuhakikisha kwamba lile jokofu linafuatiliwa, kwa maana kwamba zile chanjo zisije zikaharibika na kupoteza ubora wake. Kwa hiyo anapofika anaangalia ile joto la jokofu, anaingiza taarifa zake hapa mpaka mwezi unapoisha. Na hizi zinatakiwa zitunzwe sio chini ya miaka 5. Na lengo hili ni kwamba kunakuwa na ufuatiliaji kwamba je, kama hivi havipo, ina maana kunakuwa na mashaka pengine hizo chanjo zilizokuwa nani kama zilikuwa hazifuatiliwi basi hazikuweza kutimiza ubora wake. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwamba fomu hii ni muhimu, na hiyo iliyopita hii ni ya kuhakikisha kwamba chanjo tunazotoa kwa watoto zina ule ubora wake, na kama zina ubora wake basi zinazuia magonjwa yaliyolengwa. Kama nilivyosema kuna fomu mbili, ipo tena hii nyingine ambayo hii ni daily freezer temperature monitoring chart. Nilisema ziko mbili, moja inaangalia majokofu yenye inayotunza baridi wa 2 mpaka 8, lakini hii ni ile inayofuatilia majokofu ambayo yana ubaridi sana, na ubaridi hapa unaotakiwa ni kuanzia joto lenye hasi ya 15 mpaka 25, lichezee hapo ili zile chanjo ziendelee kuwa na ubora wake. Na mara nyingi ni yale majokofu mafriza. Na labda nieleze tu kidogo kwamba majokofu haya mara nyingi yanakuwa kwenye ngazi ya halmashauri na store ya halmashauri na au store ya mkoa. Kwenye store za vituo mara nyingi kunakuwa na yale majokofu ambayo yana uwezo wa kutunza zile chanjo nyingine kwa mwezi mmoja, na ndio maana kunakuwa na hii jokofu hilo moja ambalo lina uwezo wa kutunza kwa 2 mpaka 8 na inatakiwa ikae kwa mwezi mmoja. Sasa hapo ndio maana tunasisitiza kwamba usambazaji wa chanjo unatakiwa ufanywe kila mwezi, kwa sababu mwongozo ni kwamba chanjo zinazopelekwa pale zina uwezo tu wa kukaa kwa muda wa mwezi mmoja, kwa sababu yale majokofu ndivyo yalivyotengenezwa. Kwa hiyo ninachosisitiza tu hapo kwamba usambazaji uhakikishe kwamba unasambazwa kwa mwezi mmoja na sio kusambaza nyingi ili uweze kutosheleza na mwezi mwingine. Ukifanya hivyo unaweza ukakuta chanjo nyingine zinapoteza ule ubora wake.
Kwa majina naitwa Amani Masai, ni mratibu wa takwimu katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Kama alivyozungumza mganga mkuu kwa msisitizo namna ya ujazaji wa vitabu vya kukusanyia taarifa za chanjo, hasa kitabu cha MTUHA namba 7 na hivi vingine ambavyo vinatunza kumbukumbu za chanjo. Mwisho wa siku taarifa hizi huingizwa katika mfumo unaitwa DHIS2, District Health Information System, ambayo ni version ya pili, na inatunza hizi taarifa, na zikiingia kwenye ule mfumo kwa usahihi, hapo ndo inatumika katika ngazi mbalimbali, ikiwepo ngazi ya ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa ajili ya maamuzi mbalimbali, lakini pia zinatumika katika level ya taifa. Wizara ya Afya wanatumia hizi takwimu, serikali inatumia, ofisi ya Rais TAMISEMI wanatumia hizi takwimu, hata wadau mbalimbali ambao wanasupport kazi utoaji wa hizi chanjo na kuona takwimu gani, watu kiasi gani wanachanjwa. Hapo ndo sasa data zetu zinavyotumika. Na kwa hiyo nitoe wito kwamba taarifa hizi kabla hazijaingizwa kwenye hii mifumo, tuhakikishe kuwa tunachoingiza kule ni taarifa sahihi na zinafaa kwa maamuzi mbalimbali ya kitaifa.
Kwa kuhitimisha, baada ya maelezo hayo tuliyoyatoa, niwaombe sana watumishi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ndani ya mkoa wetu. Huduma za chanjo ni huduma muhimu sana, kwa sababu ndio huduma za kinga dhidi ya maradhi ama magonjwa mbalimbali. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba, na sisi ndio tunaotegemewa, kwa sababu sisi ndio tunaoishi na wananchi na sisi ndio tunaotoa hizo huduma. Kwa hiyo tukiweza kutoa huduma zilizo bora, basi na mkoa wetu pamoja na taifa letu kwa ujumla linakuwa limekingwa. Nitoe msisitizo kwamba wakati wowote unapokaa na kuanza kutoa huduma za chanjo, hakikisha mezani kwako kuna vitabu vitatu. Cha kwanza ni rejista ya MTUHA namba 7, kwa maana ya rejista ya watoto, kitabu cha 7 ama MTUHA namba 7 kama tulivyoueleza, kwa sababu hiki ndio kitabu ambacho kina fursa ya kumchukua mteja wako kuanzia jina lake, umri wake, jina la mzazi wake, wapi anatoka. Kwa hiyo ni kitabu hiki. Kwa hiyo tumeona kwamba baadhi ya watumishi ambao wanaona kile kitabu cha muanisho ndio rahisi kwa maana ya kuzungushia, lakini kesho mtu akija kumtafuta yule mtoto hawezi kumpata kwa sababu hatuoni jina lake wala hatujui anatokea sehemu gani. Kwa hiyo kitabu cha kwanza cha register ni cha muhimu sana. Kama tulivyoeleza, chukua watoto wako wanaotoka ndani ya eneo la huduma, anzia mwanzo, unakuwa unakwenda katikati ya kitabu. Unaweza ukatokea pale katikati ya kitabu kwenda mbele kuingiza watoto wanaotoka nje ya eneo la huduma, ama wale wanaokuja kwa muda mfupi. Wengine wanasema wamekuja kwenye kilimo, wengine wanakuwa wanapita tu wanasafiri, kwa wale wataingia kule, kwa sababu ina maana kubwa sana. Hata chanjo ulizozitumia basi zinaweza kuelezeka kwamba zilitumika kwa kuwapa watoto hawa. Lakini pia tuzingatie kwamba kuna chanjo zingine ambazo zimeongezeka dozi, ile dozi ambayo hakuna, haionekani kwenye kitabu, tunaona namna ya kuchora mstari, lakini vitabu tutakavyotengeneza vingine tutalizingatia hilo. Lakini pia vituo ambavyo hichi kitabu wanatumia cha toleo la nyuma, labda 2016, 2013, hivyo havitakiwi. Sasa hivi tuko toleo la 2018 mpaka toleo la 2023. Kwa vitabu vinavyoanzia hapo. Kwa hiyo kitabu cha register pamoja na muanisho wake ni vitabu unavyotakiwa kuwa navyo mezani, pamoja na kile kingine cha tatu cha muanisho. Hivyo ni vitabu vitatu lazima vijazwe siku moja, tena wakati wa kumpa chanjo mtoto. Sio unawatoa chanjo alafu jioni ndio unaanza kuingiza. Ni kwamba kila unapompata mtoto cha kwanza unamuingiza kwenye vitabu. Lakini jambo muhimu sana, tumeona kwamba kituo lazima kiwe kina ratiba ya kufanya huduma mkoba. Wengine wanaona kama ni huduma ya ziada. Hapana, hatuwezi kuwafikia watoto tuliopangiwa kuwafikia kama tutakaa kituoni tu. Kwa hiyo nisisitize tena, ratiba za huduma mkoba ni za muhimu sana. Kwa hiyo tuwaombe sana muhakikishe ratiba zenu mlizojiwekea basi hamziahirishi, na hakikisha tunazitekeleza. Lakini baada ya vitabu vya taarifa ni ile fomu ya mwisho ya kujaza taarifa kuleta halmashauri. Jitahidini sana taarifa hizi zisiwe za mtu mmoja. Hizi taarifa zijazwe na watumishi wote kwenye kituo ili kuhakikisha kwamba zinakuwa na usahihi na tunakuwa na umiliki wa taarifa hizi. Lakini mwisho, tulichokieleza kwenye kitabu hichi MTUHA namba 7 ni hivyo hivyo kinatakiwa kufanyika kwenye vitabu vyote. Tunaposema namba 7, maanake tuna kitabu cha kwanza ambacho ni mwongozo, tuna kitabu cha pili ambacho kinakuwa ni taarifa za usimamizi za kituo, lakini viko vitabu kama kitabu namba 5 wagonjwa wa OPD, nacho kina changamoto pia, lakini viko vitabu vya wakina mama kule clinic, viko kitabu cha wakina mama wakiwa wanajifungua, vitabu vya wagonjwa waliolazwa na kadhalika. Vyote vina mfumo wa register, muanisho na fomu ya taarifa. Register, muanisho na fomu ya taarifa. Kwa hiyo tungeomba na vyote hivyo vijazwe. Mwisho ni hizi fomu za utendaji kazi, taarifa za utendaji kazi wa kituo ni kama grafu ambayo inatakiwa iwepo kwenye kituo. Kwa hiyo hizi nazo mzingatie maelekezo hayo, lakini ziko hizi fomu za kujaza hali joto ya friji na freezer zetu za kutunzia chanjo. Lengo la kufanya Hiki tunachokifanya ni jitihada za kuhakikisha kuanzia mwezi wa 6 tusimwache mtu nyuma, na kimsingi anza sasa kuhakikisha kila kitabu unakielewa. Kama tulivyosema, kitabu kile kina mwongozo unaokuambia pale jaza nini, hapa jaza nini, hapa, na maelekezo yako marahisi kabisa. Ndio maana baadhi ya watumishi wala hawajawahi kupatiwa mafunzo, lakini tumekuta wanavijaza vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Kwa jambo la msingi ni kuamua na tuanze sasa. Baada ya hapo, mimi nawashukuruni sana.